Hapa niko na msanii wetu Elly Kizy. Naona ametupia unyama hapa, vitu vya bei kali.
Yes.
Elly Kizy, habari yako?
Fresh niaje?
Safi kwema, mzima kabisa.
Wema. Kwa afya.
Tuanze kwanza hapa na cheni hiyo. Cheni hiyo ina gharama ya shilingi ngapi?
Cheni hii imegharimu maana ziko mbili.
Ya tuanze ya mkononi, tuanze ya mkononi.
Ya mkononi nilichukua jumla na hizi za shingoni mbili.
Na za shingoni inakuwa shilingi ngapi?
Yes. Jumla nilichukua bei ndogo tu kama 70,000 zote mbili.
Zote sasa 70,000.
Yes.
70,000.
Yes, 70,000 elfu.
Cheni tu ya mkononi na shingoni 70,000.
Yaani zimejumuishwa zote mbili.
Sawa, metisha hapo kaka.
Yes.
Twende kwenye miwani hapo. Miwani shilingi ngapi?
Miwani parefu. Miwani nilichukua kama 32,000.
Shilingi ngapi miwani? 30 eti.
Yes, 32,000.
Kwa hapo inakuwa 130,000 na 130,000 na 102,000.
Yes.
Si ndio hivyo? Twende kwenye kofia.
Kofia sikuchukulia Tanzania.
Akuchukulia Tanzania.
Ya kuna
Wapi ulichukulia, uliagizia wapi?
kwa jamaa nilimwagizia Kenya huko ndo nitoa kama 35,000 na yenyewe.
35. Kwa umegharamikia hapo, jumla inakuwa 137,000.
35,000. Yes, ndio vitu vyangu.
Twende kwenye nywele hapo, imegharimu shilingi ngapi nywele hiyo? Maana inaonekana ni ya brandi sana.
Nywele ya nywele ni nywele nakumbuka kwenye nywele nimetumia kama 28,000.
28,000.
Yes, saluni, yes.
28,000 kwa
28,000, lakini nilipofika mle saluni nikamkuta kuna baadhi ya mambo ya kukaa sawa. Kwa hiyo msusi ikabidi tena kwa hiyo tu jumla nimetumia 30 kwenye nywele.
30,000.
Kusuka au kila kitu.
Kwa jumla umetumia 160,000.
Yes.
Sawa, hapo ni nywele, ni mwani, ni kofia na cheni.
Yes.
Tuje kwenye koti. Koti limegharimu shilingi ngapi? Maana ni brand kabisa kina Chino.
Koti. Yes, koti nimechukuliwa kwa jamaa yangu hivi anaitwa Steve. Steve ndo anafanya kuniweka mjini napendeza nini.
Eti
Koti nilichukua kama 38,000.
38.
Yeah, 38.
Kwa hapo imegharamika 100,000. Hapo imejumlika inakuwa ni 200,000, si ndio hivyo?
Yes.
Sawa, umetisha hapo msanii wetu, umetisha sana. Twende kwenye shati. Shati imegharimu shilingi ngapi kaka?
Sheti nimechukua 18,000.
18,000.
Yeah, 18,000 hapo hapo kwa Steve.
Bei ndogo tu 18,000 eti.
Bei ndogo tu, bei ndogo.
Kwa 218,000.
Ndio maana yake.
Tuje kwenye suruali sasa hapo kwenye jinsi.
Jinsi hii nimechukua, jinsi nimechukua parefu kidogo.
Jinsi kama jinsi. Shilingi ngapi hiyo imegharimu?
Jinsi kama unavyoona jinsi hapa. Jinsi nimechukua 25,000 na yenyewe.
25,000.
Yes.
Kwa hapo inakuwa 235,000, si ndio hivyo?
Ndio. Uhakika.
Tuje chini hapo kwenye kiatu, kwenye shoes.
Kiatu. Kiatu original hichi kiatu.
Air Force nini?
Air Force, vitu vyangu hivi.
Air Force. Shilingi ngapi hiyo Air Force?
Air Force ni bei ndogo. Nimechukua kama 55,000.
Shilingi ngapi? 55,000.
Ya 55,000.
55,000 hapo inakuwa 100,000 na 285,000.
Yes, 55,000. Yes, ndio vitu vyangu sana.
Umetisha sana, ndio umetumia kwenye Christmas yetu hii.
Hizi nguo ya nimetumia pia kwenye nanile.
Umejitahidi kubrand kwenye Christmas, sio?
Yes, lakini mimi ndo kawaida yangu tu kuvaa, kutupia vitu vikali nini.
Eti.
Yaani mimi sinaga noma, sinaga siku mbaya kwangu.
Asi sawa, umetisha sana msanii wetu Elly Kizy.
Asante.
Haya sawa, tutakutana tena siku nyingine.
Kwa kusema.